Siku chache baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kupiga marufuku uingizaji holela wa sukari kutoka nje ya nchi, serikali kupitia bodi yake ya sukari imetangaza viwango vya bei ya sukari vinavyoanza kutumika kuanzia sasa.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa bodi ya sukari Tanzania Henry Semwanza amesema bei hiyo ni agizo la serikali, ambapo amesisitiza wananchi wote watapata sukari kwa bei ya rejareja ya shilingi 1800 kwa kilo. Aidha, mkurugenzi huyo amewaagiza wafanyabiashara wote kuzingatia agizo hilo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba sukari inaendelea kusambazwa na kuuzwa kwa wananchi bila ya kuhodhi. Mkurugenzi huyo wa bodi ya sukari pia amewaagiza maofisa biashara wa mikoa na wilaya kufuatia na kusimamia utekelezaji wa agizo hilo kuhusu bei elekezi ya sukari, na kwamba serikali itawachukulia hatua za kisheria wale watakaobainika kupandisha bei bidhaa hiyo ya sukari.
Maafisa wa bodi ya sukari kwa kushirikiana na vyombo vingine vya serikali mahali pote nchini, hususan maafisa biashara katika mikoa na wilaya zetu, wataendelea kufuatilia utekelezaji wa agizo hili kuhakikisha kwamba linatekelezwa pasipo ujanja ujanja wowote, na kusimamia jambo hili kutakuwa na azma ya kuhakikisha kwamba mwananchi anaipata bidhaa hii kwa shilingi 1800 katika bei ya rejareja.
Saidi Makala, Channel 10.